Allahu lak. Wapi Mwenyezi Mungu amesema ramli ni haram? Wapi? Aya gani? Al-azlam, chukua munji, ikizungumza munji, chukua munji, yani chukua kamusi ya Kiarabu alafu nitolee al-azlam ni ramli. Kwanza ramli ni nini? Nilishazungumza, ramli ni mchanga mwembamba wa baharini, ndio unaitwa ramli. Siku moja nilikuwa na Mwarabu mmoja, tunapita ufukoni mwa bahari, nikauchukua ule mchanga nikamuuliza nini, akaniambia ramali. Sasa AKA ya Nabii Idrisa unaitumia kwa kuiharamisha. Haramisha madudu, mtu akipandisha, ye mwenyewe anaumwa, yule mtu anayepandisha anazungumza. Leo hii watu wengi wanapandisha na wanamfuata anayepandisha kwa kumsikiliza kauli zake. Falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatil ardu ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Tuangalie majini hao walipokaa na Nabii Suleimani wakisimamiwa wajenge msikiti, Mwenyezi Mungu anasema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi, tulipomhukumia umauti, ma dallahum, hakikujulisha chochote, ala mautihi, kuhusiana na umauti wake Nabii Suleimani, illa dabbatil ardh, isipokuwa wanyama wa ardhini, taakulu min saatahu, walivyokula ile bakola yake, taakulu min saatahu, falamma kharra, alivyoporomoka sasa, tabayyanatil jinn, majini ndo anabainika, hai, kumbe huyu kafa. Binadamu wanajua kwamba yule mtu atakuwa amekufa, jini hajajua hata kidogo kama yule mtu amekufa. Unaniambia leo hii mtu akipandisha kwenye nani yake anajua mpaka wewe umenani. Sisi tuna makarini. Hiyo mada nyingine ya majini, nikizungumzia majini hapa tutaacha kabisa kwenda kwenye hivi vibanda. Majini hawafahamu tena, wanazungumza kabisa wa anna la nadiri, sisi hatufahamu chochote. Majini wale wacha Mungu, maana majini na sisi tunafananiana. Kuna watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu binadamu, na kuna viumbe vimelaaniwa na Mwenyezi Mungu majini. Kwa hiyo mashaitani yupo wa kibinadamu na jini. Kwa hiyo watu tunakimbilia sana kule, kumbe kuna ilmu zaidi ya huyo jini. Jini ana uwezo wa kwenda kasi, ya kwenda sehemu fulani asionekane, lakini si kwa mambo mengine. Sisi ndio watawala, sisi ndio makhalifa wa dunia. Na sisi katika kile kiti cha enzi cha nani, Suleimani alipokaa na majini na binadamu, aliyeleta kile kiti kwa kufumba macho na kufumbua ni binadamu, sio jini, ni binadamu. Kwa nini leo hii tunatoka hapa tunaenda kumsikiliza mtu aliyepandisha ndo anatoa kauli nzuri na tuzisadikishe kwamba mimi naumwa hapa na nini na nini? Hapana, hayo mambo mengine tu. Sisi tuna makarini, wale wanawauliza wale makarini zetu kwamba jana huyu alikula nini, na unahadithiwa hivyo. Kwa hiyo tuangalie ramli ni halali, si haramu, kwa stashahadi hizo, na usinifate tu kaniradi. Nishatoa vitabu, fungua vitabu, njoo uniradi vizuri. Namba yangu ni 0785 15 58 22. Piga hiyo ni radi, piga hiyo nitafutie sehemu maalum na kuja tutazungumza kuhusiana na ramli. Ramli ni halali, si haramu. Kwa stashahadi hiyo na kwa sura hiyo ni halali mutlaq. Na kuanzia leo, sio kuanzia leo, toka ninavyosoma hiyo na ipiga mpaka nakufa, sitaacha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.